Kamsi akasema anaendelea vizuri tu. Una uhakika unataka King awe mume wako? Ndiyo mama, King ni kitu kizuri ambacho sijawahi kabisa kuwa nacho. Yupo tofauti sana na wanaume wengine, nampenda. Mama akasema ni jukumu lake kuhakikisha kuwa mwanaye yupo mahali salama. Mama alipambana kinoma hadi akakutana na Kings. Akasema ameipata namba yake kutoka kwenye simu ya Kamsi. Tunahitaji kumwambia ukweli Kamsi. Anastahili kujua tulivyokutana. Mama akawa amekataa. Lakini sio sawa, nataka kumwoa Kamsi. Naogopa akijua ataniacha yule. Hawezi kujua na kuahidi siwezi kumwambia pia. Vipi wewe? Hata nielewa. Sijawahi kumwona mwanangu ana furaha kiasi hiki. Tafadhali naomba usimwache. Mama akaahidi atakaa mbali naye kabisa. King naye akasema hawezi kumwambia. Kwa hiyo siri itabaki baina yao. King akamfuata Bricks nyumbani kwake, akamwambia kuwa kuna tatizo. Tatizo gani tena hilo? Akasema anajuana na mamake Kamsi. Kwani hilo ni tatizo? Alikuwa mteja wangu. Bricks akachoka kabisa. Hicho ndo namaanisha anahitaji kuweka siri. Kama mamake Kamsi anataka kuweka siri, itunze basi, hakuna mtu ambaye ataiongelea, hata mimi pia sitaiongelea hiyo. Hofu ya King ni kuwa hataki kumdanganya Kamsi, maana anaenda kufunga ndoa naye. Kwa hiyo uongo kwake ni mwiko. Bricks akasema familia nyingi sana zina siri. Kuna wanaume wanaishi na watoto ambao sio wao. Wanawake wanatunza siri sana. Isingekuwa DNA test, hakuna ambaye angekuwa anaijua hii siri. Sawa, hata nyie kama vipi baki nayo kama siri, hakuna ambaye atakuja kuijua. Hili kidogo likamwingia Kingsley. Siku ya kuzaliwa Kamsi imewadia. Kingsley akaanza maandalizi ya surprise nzuri kwa ajili yake. Alikuwa anashirikiana mdogo wake Nene. Akasema anahitaji TV kubwa ambayo itaonyesha picha zao wakati wanakutana. Nene akasema kila kitu kipo vizuri, lakini pia anataka kuitumia hii siku kwa ajili ya kumvalisha pete ya uchumba Kamsi. Mchizi amejipanga haswa. Basi bana, siku ya surprise ikawa imefika. Akamfunga macho Kamsi na nini ili asione kila ambacho kinaenda kutokea humo ndani. Huku ndani palikuwa pameandaliwa vizuri haswa. Kila mtu alikuwepo hapa. Mzee, mama yake King, mdogo wake, lakini pia ndugu jamaa na marafiki pia walikuwepo hapa. Kamsi alipoingia ndani ukapigwa wimbo wa birthday kusherehekea adhimisho la kuzaliwa kwake. Wakati Nene anaongea, King akawa amepiga goti chini bana. Picha zikaanza kuonekana kwenye screen. Siku ya kwanza wanaonana, wakati wanatambulishana, basi ilikuwa ni shangwe tu hapa ndani. Kamsi alipogeuka akamkuta King amepiga goti aisee. He, nini hiki? Mbona mshtuko? Kila mtu ana shauku kinoma. Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa kama pumzi yangu nzuri. Nikajua nahitaji kuishi na wewe maisha yangu yote. Na kuuliza Kamsi, naweza kukuoa? Kamsi akakubali, lakini kila mtu alikuwa anamshinikiza bibi akubali. Amekubali bana. Furaha ilikuwa ni kubwa mno hapa ndani. Rasmi sasa ni wachumba hawa. Mara kwenye TV ikaonekana picha ya King yupo kitandani na mama yake mkwe. Kila mtu alishangaa kinoma. He, nini hiki? Wanamuona King akiwa amelala kitandani na mama mkwe. Nini kinaendelea hapa Kingsley? Nahitaji maelezo. Nini kinaendelea hapa? Hakuna aliyekuwa anajua zaidi ya Kingsley na mama mkwe. Hata wao wanashindwa kujielezea. Mzee akamuwasha kofi Kingsley. Kwa hiyo unalala na mke wangu, halafu nataka kumuoa mwanangu? Wote ondokeni hapa, tokeni. Mzee akawatimua wote hapa ndani. Aibu kubwa sana hii. Da, noma sana mtu wangu. Kamsi akawa ni mtu wa kulia tu, hajui mama yake kwa nini kamfanyia hivi. Mzee akasema amempa kila kitu ambacho anaweza, ye kazi yake ni kuleta aibu tu hapa ndani. Kamsi akasema hataki tena kumwona mama yake, na kuanzia leo anahesabu hana mama, ameshakufa. Bibi akawa amesepa. Huku nyumbani mama alikuwa anamlaumu kinoma Kingsley, amewezaje kulala na mwanamke kwa ajili ya pesa? Ulitegemea ningefanya nini? Nikuangalia unakufa? Nimekuwa kijana mwema sana kwako, nimefanya kila kitu ambacho ulikuwa unataka nifanye, mambo yote mazuri mimi nimeyafanya, nimesoma sana nikapata ufaulu wa juu kabisa. Hata siku moja sikuwahi kukuomba ada, nilipambana mwenyewe, mwisho nikahitimu, lakini mfumo kanikataa. Sijapata kazi kwa sababu sina connection, hakuna nafasi kwa sababu sikujuana na watu sahihi. Mama, ulikuwa unaona kila siku nilikuwa natoka kwenda kutafuta kazi, lakini sikuwa napata. Sijivunii nilichokifanya, lakini niliokoa maisha yako. Angalia maisha ya Nene sasa hivi. Nitafanya tena na tena na tena. Sikutaka haya maisha, lakini nisingeweza nikae nione unakufa au nidharaulike kwa umaskini. Kutokana na maneno ya mchizi, Nene akasema tumsamehe tu, amefanya kwa ajili yetu. Nene akaomba sana msamaha kwa niaba ya kaka yake. Mama akamtaka mwanaye akae kwanza. Sikujua maumivu uliyokuwa umebeba. Wewe ni mwanangu, kijana mzuri, umefanya makosa, lakini ulifanya kwa ajili yetu. Natamani usingepitia haya yote. Nimekusamehe mwanangu. Mama kaachilia msamaha wa dhati kabisa kwa mwanaye. Baada ya lile tukio lililotokea, Catherine akamfuata Madam V. Kwa nini umemfanyia hivyo Kingsley? Unamzungumzia Kingsley au Sugar Baby? Oh, kwa hiyo umeanza kumuita jina lake sasa hivi eh? Sawa. Madam V hakupenda kabisa King kuacha kazi, kwa hiyo ndio maana akazituma zile picha. Huu ulikuwa ni mpango wa ndani wa Madam V. Haujamharibia yeye tu, umeniharibia hadi familia yangu mimi. Madam V akasema amepoteza wateja wake watatu ambao walikuwa wanamlipa vizuri sana kisa King. Alivyofanya vile, akahisi pengine Catherine akijua mpenzi wa mwanaye alikuwa ni Sugar Baby atasitisha hiyo ndoa. Lakini cha kushangaza amekuja kumtetea ofisini kwake. Catherine akasema, uliturekodi mimi na Kingsley bila ridhaa yetu. Unadhani wateja wako wakijua hili itakuwaje? Biashara yako itakufa na utapoteza uaminifu kabisa, na kila kitu ambacho uko nacho kitakufa.
Catherine akaomba footage zote ambazo zilirekodiwa, la sivyo atamtangaza na hana pa kuchomokea. Madam V hakuwa na namna tena, akampa fresh ya kazi Catherine na kazi ikawa imeishia hapo. Siku nyingine fikiria kabla ya kupita kwenye anga zangu. Mama alipofika nyumbani akataka kuongea na Kamsi. Tuongee nini wakati umelala na mchumba wangu? Sijalala naye. Mzee akasema muongo huyo, ondoka, huna cha kurekebisha hapa kabisa. Mama akaendelea kusisitiza kuwa hajalala kabisa na Kingsley. Tunahitaji hiyo kukaa na mwanaume kitandani mkiwa nusu uchi ambaye alitakiwa kunioa mimi. Kweli nimeona picha, unawezaje kunitukana hivyo? Unalala na mwanaume ambaye amemchumbia mwanao, najutia kulipa mahari yako. Kila mtu alikuwa anamlaumu Catherine tu hapa. Mama ikabidi aelezee sasa ilivyokuwa. Siku ya kwanza kabisa nakutana na Kings, akasema mume wake hajamgusa karibu mwaka sasa, yuko bize kulala na wasichana wenye umri kama mtoto wake. King akasema kuna muda maisha hayaendi kama ambavyo ulikuwa umepanga. Vipi, unahitaji huduma ya kipekee? Mama akasema hapana, alikuwa anataka kuona kama anaweza kumsaliti mume wake, lakini hawezi, sio vitu vyake kabisa hivi. Kwa hiyo siku hiyo hawakufanya chochote kile, wakaishia kupiga hadithi tu. King akasema unastahili kuishi. Vipi kuhusu taraka? Itakupa amani? Hapana, itamharibu mwanangu. Hicho ndicho alichokifanya Catherine siku ile. Hakuna kitu kingine ambacho kiliendelea zaidi ya hapo. Na wewe ulihisi sitajua? Ulikuwa unanisaliti kwa mabinti wadogo kuliko hata binti yetu. Unadhani najisikiaje? Catherine, samahani, nilikosea. Nilikuwa najihisi kijana bado. Nisamehe tu mama yangu, sikujua kama itakuumiza hivi. Kwa hiyo mama, ulijua yote haya ukakaa kimya, kwa nini? Mama akasema aliona ukaribu wake na mzee, hakutaka kuuharibu huu ukaribu, lakini bado anampenda sana mme wake, hakutaka awe chanzo cha kuiharibu hii familia. Mzee akamwambia mama kuwa atafute nafasi kwenye moyo wake ili amsamehe tena. Kiukweli kabisa nilikosea, nilipaswa kuwa mme bora. Kingsley alipojua mimi ni nani alitaka kukuambia, lakini nikamwomba siseme, nilihofia ningekupoteza. Nilifikiri kuweka siri nitakulinda zaidi mwanangu. Kutokana na maelezo ya mama, familia ikakubali kumsamehe. Baada ya wiki kadhaa kupita, hali ya King bado haiko vizuri, hawezi hata kutoka nje, anamisi sana Kamsi. Yote haya yanatokea kwa sababu anampenda sana Kamsi. Nene akasema kama Kamsi aliumbwa kwa ajili yake basi atarudi, lakini kama sio hivyo basi atampata mwanamke mwingine tu ambaye ataendana naye. King akasema hamtaki mwanamke mwingine, anamtaka Kamsi tu. Mama na Nene wakaja kuonana na Kamsi hapa, maana hali ya kijana wao ni mbaya sana. Mama akasema sipo hapa kumtetea mwanangu, lakini nimemlea ipambanie familia yake. Hiyo kweli aliokoa maisha mama yangu, hatukujua nini alikuwa anafanya, lakini siku zote namwambia pesa za hii dunia zisikufanye upoteze utu wako. Mwanangu, najua una hasira, una hiyo haki. Ingewezekana kurudisha maumivu aliyokusababishia mwanangu, ningefanya hivyo. Haongei na mtu yoyote, hacheki tena, wala chakula hali. Lakini mwanangu, kama umeamua mtoto wangu akufai, sawa, lakini kabla hujaachana naye mwangalie amekuwa mwanaume wa aina gani. Sijui kama nitamwamini tena. Sio haraka. Uaminifu sio switch, ni mbegu. Kama una nia ya kuipanda itarudisha kila kitu. Tafadhali mwanangu, msamehe kijana wangu. Nene akamwombea sana msamaha kaka yake. Kamsi akasema hajui moyo wake kama utamsamehe tena. Mama akasema toa muda, lakini maamuzi ni yako, yasiendeshwe na hasira, sawa? Leo kwa mara ya kwanza tangu yale machafuko yatokee, Kamsi amekuja nyumbani kwa kina King. King hakuamini kabisa hili. Nene ikabidi wapishe waongee kwanza. Kamsi akasema amepitia hali zote, huzuni, fedhea na zaidi amechanganyikiwa kabisa. Nimejaribu kukuchukia lakini nimeshindwa, lakini ulivunja uaminifu wako kwangu. Nahitaji uniambie ukweli wote. Mchizi akasema alikuwa sugar baby, alilala na wanawake wa kila aina, alikuwa anajifanya vile ambavyo wao walikuwa wanamtaka awe mme, mpenzi, bosi na kila kitu. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya pesa. Kwa nini sasa? Maisha yao yalikuwa ni magumu sana nyumbani, hadi ikafikia hatua hata kikipotea kitu chochote mtaani anasingiziwa.